Mtazamaji wa KAMATATV, siku ya leo niko na baadhi ya vijana kuzungumza swala moja. Je, kama vijana wana utamaduni wa kwenda kupima afya zao mara kwa mara? Na hapa nipo na vijana wanaeleza kuwa kwamba je, yeye anaweza kwenda kupima mara kwa mara afya yake? Utakuwa nami mtangazaji wako Alex Kamata kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda vizuri. Habari yako?
Nzuri ndugu yangu.
Pole na majukumu, pole na kazi.
Tuisha poa, majukumu yanaendelea vizuri.
Karibu sana katika studio zetu za KAMATATV. Siku ya leo nataka kujua bwana, watu wanataka kufahamu kwamba unaitwa nani? Twende kwenye mada yetu.
Kwa majina naitwa Boble Mbwalo, natokea Sauti Mwanza Mwalimbe.
Bwana Bobley, je, kwako iko vipi hii swala la kwenda kuchunguza afya yako au kwenda kupima afya yako mara kwa mara? Je, una utaratibu huo ndugu yangu?
Kwa mimi huo utaratibu sina, sijajiwekea kabisa utaratibu wa kwenda kupima afya mara kwa mara.
Unahisi sababu ni nini inayosababisha kwamba huendi kupima afya yako mara kwa mara?
Ni kwa sababu yani nikiwa naenda kupima afya labda itokee kwamba ninasumbuliwa na kitu fulani kwenye mwili wangu. Kwa nikiona ninasumbuliwa na kitu fulani kwenye mwili wangu, kwa nitaenda kupima afya. Ila kama sisumbuliwi na kitu chochote kwenye mwili wangu, siwezi ni kwenda kupima afya yangu.
Unajuaje kwamba wewe sasa upo salama kuhakikisha kwamba afya yako iko vipi? Maana ukasema kwamba kichwa kiumi, tumbo haliumi, lakini kuna shida yoyote ila sehemu nyingine, matatizo mengine yanaweza katokea, lakini wewe huwezi kuyaona ama kupata maumivu kwa wakati huo, lakini ukienda kucheki afya yako unaweza kufahamu kwamba je, kumbe kuna kitu fulani kipo kinanisumbua, lakini hakilipi maumivu mimi. Je, hili likoje kwako?
Kwa muda mwingine mwili tu unaweza ukajionyesha kwamba hapa anasumbuliwa na kitu fulani, ila kwa mimi ninavyojiona kwamba mwili wangu muda mwingine uko fresh muda wote, kwa sioni haja ya kwenda kupima afya yangu, kwa sababu mwili wangu mimi naona uko tu safi, kwa sioni umuhimu wa kwenda kupima kama mimi mwili wangu najiona uko safi.
Ya mtu tu anayesumbuliwa au mtu yote ambaye akiona kwamba hata kama asumbuliwa anaweza kwenda kucheki afya yake?
Hiyo ni kwa watu wote, kama unaweza yani, kama unasumbulia unaweza kwenda kupima, ila kama utu nao hausumbuliwi pia unashauriwa kwenda kupima, ila kwa mimi sijajiwekea utaratibu huo kwa sababu
Ikiwa kwamba pesa huna, unakuwa mzito kufanya maamuzi ya kwamba kwenda kucheki afya yako.
Hapana, kwangu mimi sio hivyo, yani mwenyewe tu nimeamua tu kwamba mwili wangu naona uko fresh, kwa sijajiwekea utaratibu kwenda kupima. Kwa iko hivyo tu, ila sio tatizo kwamba nita pesa, hapana. Ni utaratibu wangu tu mwenyewe nimejiwekea hivyo.
Unashauri nini viongozi au serikali au vijana wengine ambao hawana utaratibu wa kwenda kucheki afya zao mara kwa mara?
Ushauri wangu waende kupima kwa sababu ni kitu cha muhimu, kitu cha muhimu kwamba mtu anajua afya yake ikoje kwa muda huo husika. Ila kwangu mimi ndio hivyo. Ila ushauri wangu kwamba waende kupima wacheki. Ni changamoto tu, labda mimi nilishindwa kusoma kwa sababu ya tatizo fulani, kwa najua ugumu wa maisha fulani kwa mtaani, kwa na washauri vijana wenzangu wasio kama mimi kwamba yani wasiende ile utaratibu wa kupima kama mimi, hapana. Na washauri kwamba wakapime, cheki afya zao kwamba ipo sahihi au haiko sahihi. Kwa mimi ndio hivyo, utaratibu wangu ndio uko hivyo tu jamani, ndio nitaenda kupima, ila kwa saizi niko fresh.
Hauwezi kwenda kupima mara kwa mara. Na twende kwa au mchangiaji mwingine kujua kwamba yeye ana utaratibu gani wa kwenda kupima mara kwa mara.
Majina naitwa Happiness Elias, ni mkazi wa Masha Marimbe. Mimi ninao utaratibu wa kupima afya mara kwa mara kwa sababu naipenda afya yangu, napenda kujua je, nina tatizo kwenye mwili wangu ama sina. Kwa kupitia hiyo hapo inanisaidia kujua afya yangu kama ni salama au sio salama. Asante.
Na hapa nipo na baadhi ya vijana kuzungumza swala zima, je, wao wana utaratibu gani wa kwenda kucheki afya zao mara kwa mara? Na hapa niko kijana, habari yako? Na hapa kijana anaanza kujitambulisha jina lake, anaitwa nani?
Kwa upande wangu mimi kwa majina naitwa John Charles, ni mwanachuo mwaka wa tatu hapa St. Augustine. Kwa upande wangu huwa nina utaratibu wa kupima afya mara kwa mara kwa sababu kubwa mojawapo ambao tunashauriwa na watu wa afya kwamba tuwe tunapima mara kwa mara afya zetu. Hivyo tu, yani mimi huwa na utaratibu huo wa kupima kwa sababu tunashauriwa tupime mara kwa mara.
Kwa majina naitwa Selemani Mwandambo, ni mwalimu wa mwaka wa tatu chuo cha Mtakatifu Agostino. Kwenye swala la utaratibu wa kupima afya, kwa kweli hilo swala ambalo ni gumu kidogo. Binafsi naweza kusema huwa sina utaratibu wa kupima afya mara kwa mara kwa sababu mbalimbali, ikiwa sababu ya kwanza ni swala la uchumi. Uchumi ambao umenisaidia, umeweza mimi kunifanya mimi nishindwe kufanyeje kulipia bima, na pia hata ile affordable ada ya nani ya kwenda kupima imenisumbua sana.
Jina langu naitwa Maria Charles Shekigenda na utaratibu wa kupima afya kila baada ya miezi 3 kwa sababu mbalimbali. Ya kwanza na changamoto ya typhoid. Pia changamoto nyingine, changamoto ya kwenye tumbo, kuna sehemu huwaga inaniuma, lazima nifanye utafiti kila baada ya miezi 3 niende kwa daktari kufanya vipimo kujua shida ni nini.
Na kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nawe mtangazaji wako Alex John Kamata. Hadi wakati mwingine. Na siku ya leo nilikuwa na baadhi ya vijana kuzungumza. Je, kwa nini vijana wengi hawana utaratibu wa kwenda kupima afya zao mara kwa mara? Nao wameeleza sababu zipi zinasababisha kwamba wao wasiende na wengine huwa wanaenda kupima afya zao. Asante na kwaherini kwa sasa. Bye.